Bwana, tuko na Fahyma hapa leo, ameweza kupewa ubalozi. Mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima? Hongera kwa kupendeza.
Asante.
Naona vitu vimekaa, suti imekaa mahala pake. Kiasi gani imegharimu hii suti tu?
Kawaida tu.
Kawaida. Naona deals zinazidi kuja kwa wingi sana. Ni nyota imeng'ara au nini ambacho kiko nyuma ambacho si wengine hatukifahamu?
Mungu tu mwenyewe.
Mungu amebless.
Kuna watu ambao wanakuona Fahyma, obvious kuna watu ambao kipindi kile ambacho ulikuwa hauko sawa na Rayvanny, watu walihisi Fahyma angeweza kupotea, Fahyma kwamba anaweza akakosa tena ambassadors, akawapa tena brands, apate matangazo. Ilikuwaje Fahyma ukaweza kumaintain kutoka kwenye ile movement ya kutokuwa sawa na mpenzi wako mpaka kuja kurudisha mahusiano yakawa sawa? Wengi wamekuwa inspired na wewe.
Kwanza mimi sijawahi kutokuwa sawa na mpenzi wangu. Hilo la kwanza.
Ile ilikuwa ni nini, Fahyma?
La pili, sijui mnazungumzia wakati gani, mimi sikumbuki. Labda nilikufa kidogo alafu ndo nimerudi tena. I don't remember anything. La pili, sita kuzungumzia sana mambo yangu hivyo, what we have to talk about labda kama hivi vitu ambavyo niko navyo sasa hivi. Yeah, so tena sijui Rayvanny sijui kafanyaje, I don't like.
Ula surprise watu kwenye birthday ya Rayvanny kila ambacho ulikifanya. Na mimi nikasema sikubahatika kuhudhuria, nilikuwa mbali kidogo, nikasema nikutana naye nitakuuliza. Hivi ilikuwaje Fahyma? Kuna kitu ambacho kumfanyia Rayvanny zaidi ya kile?
Vingi sana, sema tu siwaga post.
Why kile ulipost?
Kwa sababu nilitaka ni post.
Sawa, Fahyma, mimi na swali moja tu. Wewe uko kwenye mahusiano, sio niseme ni mchumba wako, sio niseme ni mumeo, sio niseme ni nani, fiance na nini. Upo naye ambaye ni star, anakutana na watu wengi sana nini. Unaenda vipi situation ya kuishi na mtu kama Rayvanny?
Kwa sababu ananipenda na mimi ndio niko ndani yao, wengine hawanihusu.
Sure.
Sure, asante.
Unahisi wewe ni
La mwisho, lini tutarajie ndoa na kuongeza mtoto?
Soon, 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 soon.
Soon.
Soon. Unajua wananionea huruma, nimechoka unajua.
Hapo kazini, si pia tupo kazini. Yaani nyie mpo kazini.
Tuende kwenye gari.
Yaani mkiwa serious sana, sisi tunaweza tukawa serious.
Ehe, kwa hiyo unasema lini tutarajie ndoa ama kuongeza mtoto mwingine?
Very soon.
Very soon. Kwa hiyo huo mkakati upo Fahyma, kwa sababu watu wengine wanasema mbona Fahyma ana date nini, anafanya dhambi, kwa nini afungi ndoa, alalishe huu uchumba uwe rasmi sasa kama mke na mume?
Nitafunga.
Utafunga. Au bado kuna vitu ambavyo unahisi kama Rayvanny hajavifanya na ndio maana hatuwezi?
Tushamaliza muda wanangu, muda wanangu, unaona?
Usiongee, maiki zinaingia sasa.
Nenda muda baba.
Nimemaliza.
Mwacheni aende, waende.
No, yeye waga sio mzuri sana kwenye mambo ya ngozi. Mimi ndo namguide, yani mimi ndo namuelekeza vitu vingi. Kwa sababu si unajua mwanaume hawezi kuwa anafanya tu shughuli zake zingine. Kwa walivyoniona hivyo tu wakana, baby mbona uko hivyo? Niko kuna vitu nimetumia sio vizuri. Ndio akaniambia sasa si utafute kitu ambacho kitakuweka sawa. Ndio mimi nina rafiki yangu as I said before. Yeah, ndo nikamcheck hivyo ndo akanisaidia.
Sawa, na Rayvanny anapenda kitu gani hasa katika labda pua, ngozi?
Ngozi yangu anaipenda sana. Ngozi anaipenda sana. Yaani usafi wangu, unajua ukiwa na ngozi safi unakuwa msafi. So usafi wangu wa ngozi sio tu unavyoniona hapa, ni everywhere. Niko hivyo yani.
Asanteni sana. Nafikiri tumemaliza kipengele cha maswali.
Elezea vizuri. Jamani, ni mchana mwema eh? Ama ni habari za mchana. Okay. Mambo zenu kwa kila mtu, shikamoo wakubwa wadogo. Hi. I'm so happy kujiunga na familia yangu ya Max Pro kama balozi wao kwa upande wa skincare. And hapo nyuma kidogo nilishawahi kutumia, kuna baadhi ya product ambazo hazikuwa nzuri kwangu, ziliniharibu and stuff like that. Watu nikipost utasikia Fahyma unasugu and this and that. Kwa nilipokutana na dada hapa nikawa nimependa ngozi yake, akanishauri nitumie hizi product ambazo mnaziona hapa mbele yenu. Na kwenye upande wa sugu zangu ziliondoka kwa hichi kitu hapa. Hii ni serum, right? Yeah. So nilivyotumia nikaona mabadiliko kwenye ngozi yangu, as you can see me, naonekana vizuri, ngozi yangu ni nzuri, inapendeza. So ningependa kuwashauri wasichana wenzangu, wakina dada, Mabinti watumie hizi product kwa ajili ya ulinzi wa ngozi zao. Kama sio tu kuchubua au kufanyaje, yani inakufanya ngozi yako inakuwa nzuri, smooth, yenye muonekano mzuri na yenye kuvutia sehemu yoyote ile ambayo utaingia. Unajua hakuna kitu kizuri kama kuwa na ngozi nzuri. Au nadanganya jamani? Ya, ukiwa na ngozi nzuri unaweza kufanya chochote, kuingia popote, unakuwa yani na ile comfortability ambayo inakupa nguvu kwa sababu ya ngozi yako na muonekano wako. Mnanionaga mimi naringa sana Instagram kwa sababu ya ngozi yangu, si ndio? Ya, ngozi yangu inanifanya hata Rayvanny ananipenda sana. Yaani katika vitu ambavyo anapenda katika mwili wangu ni ngozi yangu. Kwa ngozi yangu ikiwa safi, mimi nakuwa mwenyewe na amani, nakuwa najisikia vizuri. So hizi product zinaenda kutimiza ndoto yako. Hata kwa wakaka pia unaweza ukatumia na isikufanye chochote kile, ukawa na ngozi nzuri ukapendeza. Sio tu kwa wadada, kwa wakaka pia, kama unajali ngozi yako unatakiwa utumie hizi product, ni nzuri kwa kila mtu as long as unajipenda na ngozi yako unataka iwe na muonekano mzuri. So yangu ni hayo, naombeni tu tusupportiane katika hili ili tuweze kuwafikishia ujumbe wa dada wengi na wasichana wengi ambao wanateseka na katika swala zima la urembo na katika swala zima la ngozi, ili inaenda kutibu ngozi yako kwa asilimia kubwa zaidi. So asante, nashukuru sana kwa kujiunga na familia yangu mpya and I'm so happy for that.
Thank you.
Okay.